Mbio za Lake Manyara Marathon kwa mara ya kwanza zikichukua nafasi katika hifadhi ya taifa Lake Manyara.
Hii ni mbio special na special yako inakuja kwamba ni mara ya kwanza inafanyika katika ndani ya Lake Manyara National Park, lakini pili ni unaona jinsi gani watu walivyohamasika kuja kwenye hizo mbio, na hizi mbio sisi watu wa utalii tunazitumia katika kutangaza utalii wetu wa ndani, watu wahamasike. Sasa hizi utalii ni michezo, utalii ni mikutano, utalii sio kuona wanyama tu, utalii ni industry ambayo ni kubwa sana.
Joshua Nassari, mkuu wa wilaya ya Monduli, huyu akitoa nasaha zake na Bashraf za hapa na pale kabla hatujaanza resi hii.
Kuna mambo mengi kabisa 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 ambayo Mungu ametupa ya kufanya, lakini kwa bahati mbaya sana watu wengi tumeamini kwamba utalii ni kupanda magari na kuingia hifadhini na kuona wanyama peke yake. Tunashindwa kujua kwamba utalii, chakula cha asili ni utalii. Mazao mengine ya utalii kama haya ya kukimbia namna hii, mazao mengine ya utalii kama ya cultural tourism, mazao mengine ya utalii kama vyakula vyetu vya asili, mazao mengine ya utalii kama utamaduni wetu ambao tunapaswa kuonyesha watu, ni kivutio kikubwa sana. Kwa hiyo mimi hamasa yangu kwa Tanzania kwamba sehemu yoyote tunaposikia kwamba kuna jambo lolote ambalo linahusiana na masuala ya utalii, wajitokeze, waone, washiriki.
Tunaenda kuendeleza utalii wa michezo, sports tourism. Kwa hiyo kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa DC, mazao ya utalii yako mengi. Kuna kuangalia wanyama wako hapa ndani, lakini pia tufanye na huu mwingine. Tukileta mashindano kama haya, watu wanapata fursa ya kujua vivutio vingine zaidi na zaidi.
Na hapa niko na baadhi ya wakimbiaji ambao wanapasha pasha misuli, na mimi nakwenda kama kilomita 10 hivi, lakini nitajaribu jaribu, wacha tuone mambo yanakwendaje.
Mimi napenda mashindano ya riadha, kwa hiyo nimekuja kushiriki ili niweze kujumuika pamoja na wenzangu.
Tulitamani sana kuona hii nchi inafanya mambo kama haya, zao jipya la utalii wa michezo ndani ya hifadhi za taifa, ndiyo ilikuwa maono yetu. Tunamshukuru Mungu kwamba jambo hili linaenda kukamilika sasa.
Unakimbia?
Nakimbia ndio.
Kilomita ngapi?
Angalia 21.
Niko tayari kama unavyoniona na sikimbii kwa fun, tunakimbia kushinda. Ndio.
Pengine unatazamaje mbio hii?
Mbio hii naona ni nzuri kwa sababu inaleta watu kufahamu utalii wa eneo husika na watu kuweza kujua hifadhi husika na watu kuweza kutembelea hifadhi zetu za ndani hapa Tanzania.
I met Simon on the track, on the ground in Arusha, because I live in Arusha, and it's been 2 weeks that we are training together on the track, so he proposed me this race and I'm in.
Thank you very much for your time.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.